Naibu Waziri Wizara ya Maji, Nishati na Madini, akiwa pia ni mwakilishi wa jimbo la Konde, Mheshimiwa Zawadi Amour Nassor, amewataka waumini wa dini ya Kiislamu wa mkoa wa Kaskazini Pemba kuwahimiza watoto wao kukisoma kitabu cha Qur'ani na miongozo yake ili kuwa viongozi bora wa baadaye. Mheshimiwa Zawadi ameyasema hayo mara baada ya kumalizika kwa mashindano ya kuhifadhi Qur'an huko jimbo la Konde wilaya Micheweni Pemba. Amesema ni vyema wazazi na walimu kuwafundisha nyendo mbalimbali za elimu ya dini ya Kiislamu watoto wao ili kupata ufumbuzi wakiwa katika umri mdogo.
Vipi tutamjua? Tusome Qur'ani. Huko ndo tutakwenda kumjua, na huwezi ukamjua kwa kusikia kama hujamsoma. Kwa hiyo niwaombe wazazi tuwashikilie watoto wetu waisome Qur'ani kwa lengo la kumjua Mwenyezi Mungu, na ndio maana watakapopata ufahamu wa kuabudu. Pili, naomba nichukue fursa hii kuambia watoto, wanafunzi wanaosomeshwa wawe makini katika kujifunza kitabu cha Mwenyezi Mungu, kwa sababu wao ndio mategemeo ya wazazi wao, lakini ndio tegemeo la taifa hili. Kijana yeyote aliyesomeshwa akasomesheka, akafunzwa, akafunzika, ndiye huyo tunayemtarajia kuwa kiongozi bora wa kesho. Nikisema kiongozi, sina maana lazima uwe kiongozi kwenye serikali au kwenye nchi. Hata ukiwa mama utakuwa mama bora, na hata ukiwa baba nyumbani utakuwa baba bora, kwa sababu ni baba uliyefunzika. Hapa niwaambie walimu kwamba basi tunapowafundisha watoto wetu, niliona kitu kimoja hapa. Wakati tunapoambia ile aya, kwa mfano Surati al-Fatiha, tumwambie mtoto Surati al-Fatiha imeteremshwa wapi, ina aya ngapi na asbabu nuzul. Lakini la mwisho atafahamu vyema historia ya Uislamu, kwa sababu historia ya Uislamu imo katika Qur'an. Kwa hiyo walimu, tuwafundisheni watoto mapema vitu hivi ili wasijifunze kwamba mtoto apitia tu lakini hajui, haeki kile anachokisoma. Kwa hiyo pamoja na kwamba ahifadhi, lakini kile anachokihifadhi kina maana gani, kina historia gani, kina mafunzo gani, apate mapema utangulizi huo.
Akizungumzia suala la udhalilishaji kwa watoto, katibu mwenezi mkoa wa Kaskazini Pemba Rashid Khamis Othman amesema kuwa bado watoto wanafanyiwa vitendo vya udhalilishaji katika maeneo ya kupatiwa elimu ikiwemo vyuoni, hivyo kuiomba serikali kuzitumia ipasavyo sheria zilizowekwa katika kumlinda mtoto dhidi ya vitendo vya udhalilishaji.
Sasa kilio hichi kipeleke kwenye baraza la mawaziri. Watoto kweli wanadhalilishwa, na walinzi wakubwa wa kwanza ni serikali, lakini wa pili ni sisi wazazi. Sisi wazazi tukaendelea kupeana dawa na kukumbushana wajibu wetu kwa watoto wetu, lakini na nyinyi serikali muendelee kulisimamia jambo hili na kulitokomeza kwa sheria hizo mlizoziweka.
Naye Amirat kutoka Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani ya Jimbo la Konde, Bi Asha Khamis Makame, amewaasa wazazi kuwajengea misingi imara ya kusoma masomo ya dini pamoja na elimu ya skuli ili kuwa na kizazi bora cha baadaye.
Aliye mbora kwetu ni yule aliyejifunza Qur'ani na akawafundisha na wenzake. Jamani, sio tajiri hapa, eh? Sio mwenye magari mengi hapa, eh? Ni nani aliyejifundisha Qur'ani na akawafundisha na wenzake? Kwa hivyo jitahidini wanafunzi wetu, mjitahidi sana kuisoma Qur'ani. Basi wazazi wenzangu, tujitahidi jamani kuwahimiza watoto wetu kusoma, kwa sababu mtoto anapofika darasa la 4 tena kitabu cha Mwenyezi Mungu kiacha, yeye akashughulikia mambo ya usafi. Sio mbaya, ni vizuri sana, lakini uvihifadhi vyote.
Mashindano hayo ya kuhifadhi Qur'ani yaliyowashirikisha wanafunzi wa jimbo la Konde kuanzia juzuu 1 hadi 10 yaliandaliwa na Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani ya Jimbo la Konde kwa udhamini wa mwakilishi Mheshimiwa Zawadi Amour Nassor, ambapo mshindi wa juzuu 10 alitokea katika Madrasatul Qadiria iliyopo Makangale Pemba. Kutoka Pemba, Fatma Suleiman.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.